Kwa majina anaitwa Resho Joseph, ninafanya kazi na shirika la Rafiki SDO ambao inatekeleza mradi unaitwa USAID Kizazi Hodari katika mkoa wa Mara. Mimi ni Case Management Coordinator, ninasimamia wilaya ya Bunda vijijini. Sisi kama Rafiki SDO leo tumeshiriki siku ya wanawake duniani ambayo inafanyika leo tarehe 8 hapa uwanja wa shule ya msingi Nyamswa. Tumeweza kushiriki kwa kuleta bidhaa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatengenezwa na wanakikundi, vikundi vya kuweka na kukopa, yani hazina yetu. Hivi bidhaa zinawasaidia wanakikundi kujiongezea kipato, wanaweza kupata pesa ambayo ina mama anaweza akajikimu yeye mwenyewe nyumbani, anaweza akatunza familia yake, lakini vile vile anaweza akachukua mkopo kwenye kikundi akaanzisha biashara mbalimbali. Hiyo yote ni kwa ajili ya kumuingizia kipato, apate pesa ya kuweka kwenye kikundi na pesa ya kuwatunza watoto wake. Kwa sisi leo Rafiki SDO tumeleta hizo bidhaa ambazo zimetengenezwa na wanakikundi. Bidhaa zenyewe ambazo tumeleta, tuna sabuni za maji. Hizo sabuni ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, unaweza ukafulia, unaweza ukaoshea vyombo na kudeki, yani kwa matumizi yote ya ujumla hizo sabuni zinatumika. Lakini vile vile tumeleta unga ambazo zimechakatwa kwa nafaka mbalimbali ambazo zinakuwa zinalimwa na wazazi na walezi au jamii yetu. Unga ni unga wa lishe ambao unatumika kwa rika zote, unatumika kwa watoto, unatumika kwa wazee, lakini hata kwa vijana na jamii kwa ujumla. Kwa unga ni mzuri sana, unatumika kwa ajili ya kuongeza lishe kwa watoto. Kama tunavyojua mradi wetu tunahusika na hata na watoto wanaoishi katika mazingira magumu na mazingira hatarishi.
Haya, naomba kila mmoja achukue glasi, kila mmoja achukue glasi. Naomba haya, naomba tuje hapa mbele tupate picha nzuri.
Kwa hiyo kupitia unga wa lishe tunaweza kuwasaidia wale watoto ambao wana matatizo ya lishe, lakini hata wazee ambao wanahitaji lishe kwa ajili ya kuimarisha afya zao.
Naomba tuje hapa mbele ya meza, njooni mbele ya meza, njoo mgeni rasmi, ongoza baba kuja hapa mbele, njoo hapa mbele,
Lakini vile vile Rafiki SDO leo tumeweza kuleta bidhaa ya batiki, ambayo hizi batiki zinatengenezwa na wanakikundi wetu.
chukua glasi yako. Haya, naomba kila mmoja ainue kinywaji chake.
Batiki ni kwa ajili ya unaweza ukashona nguo ya aina yoyote kwa rika zote na kwa jinsia zote.
Inua kinywaji chako juu, inua juu.
Yes, hizo batiki wanauza kwa ajili ya kuongeza kipato ili kuweza kujikwamua kiuchumi.
Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza mgeukie jirani yako, kama unatabasamu mwambie siku ya wanawake ndio leo.
Kwa hiyo sisi Rafiki SDO leo kwa kuungana na wadau wetu, kwa kuungana na watu mbalimbali ambao tunashirikiana nao kwenye mradi, wakiwemo wahudumu wa afya ngazi ya jamii, wakiwemo wasimamizi wa vikundi.
Kwa mara ya pili, kwa mara ya pili jiachie kidogo mbele ya mgeni rasmi. Mgeukie jirani yako, mgeukie. Cha. Naomba kwa pamoja inua glasi, zikutane katikati, zikutane katikati, zikutane katikati.
Leo tuko hapa kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuadhimisha siku ya mwanamke, lakini vile vile tunawasihi sana wanawake wasiwe ni watu ambao wanarudi nyuma.
Sogea, sogea. Na ile sasa, umoja wetu ndo nguvu yetu. Haya, rudi nyuma kidogo, tugeukiane wawili wawili, geukiana wawili wawili namna ile, twende jembe.
Wanawake wawe mstari wa mbele kwa nyanja zote, kwa sababu tunajua wanawake tunaweza.
Ni Mariam Saguda, nafanya kazi na shirika linaitwa Rafiki Social Development Organization, Rafiki SDO.
Naomba wale wadada CRDB NMB, sogeza hii meza pale, katakata vipande, pitisha kwa wateja wetu wote wale wakina mama wapendwa.
Leo tarehe 8 mwezi wa 3 2024 tumeweza kushiriki maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani.
Beba hii meza yote itoke. Beba hii meza. NMB wako wapi?
Sisi kama shirika tumeweza kufika na kuona na kuonesha bidhaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa na wanawake katika vikundi vyetu vya kuweka na kukopa.
Katakata wakina mama wote wale, wote wale wanatakiwa hapa wafurahie raha ya siku ya leo. Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu sasa nikuletee burudani.
Tunatekeleza mradi mmoja unaitwa Kizazi Hodari. Mradi huu lengo lake lina malengo matatu, lakini moja kati ya malengo yake ni kuhakikisha kwamba linaimarisha uchumi wa familia au kaya.
Niruhusu sasa nikuletee burudani. Dr. Maro, sogea haraka.
Na kwenye uchumi wa familia au kaya tuna vikundi vyetu vya kuweka na kukopa ambavyo vinaitwa Hazina Yetu.
Baada ya Dr. Maro.
Kwa hiyo tunatumia siku hii ya leo kuhamasisha wanawake wote kwamba inawezekana mwanamke kusimama, inawezekana mwanamke kuendelea, inawezekana. Sisi tunadili na watu wanaishi na mazingira hatarishi na mazingira magumu, lakini leo kama mnavyoona tumeweza kushiriki na kuleta bidhaa tofauti tofauti. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani wanawake tunaweza kusimama katika jamii, ni jinsi gani mwanamke anaweza kufanya mambo makubwa akaweza kukomboa familia yake, lakini pia akakomboa taifa kwa ujumla. Tuna bidhaa mbalimbali ambazo tumeleta siku ya leo. Tuna bidhaa za lishe, tuna bidhaa za usafi kama sabuni, tuna batiki, tuna mavazi, tuna mikoba, tuna vyakula vidogo vidogo kama vibites ambavyo tutauza siku hii ya leo. Kwa hiyo nawaalika wanawake wote kutumia siku hii ya leo kwanza kufurahi na kujisifia kuzaliwa kama mwanamke, kwa sababu ni sifa na ni moja kati ya vitu vizuri sana, kwa sababu tunaweza na tunaweza kufika mbali tukishirikiana kwa pamoja.